Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia mtangazaji kwa jina la Yesu, na napenda kuwasalimia wote wasikilizaji kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Natumaini mnaendelea vizuri. Mungu anazidi kuwapambania na kuwatetea kwenye maisha. Najua kwenye maisha kuna kuwaga na mambo mengi, lakini tunaendelea kumwaminia Yesu kwamba anatupigania. Na wiki iliyopita tulikuwa na somo nzuri ambayo mtumishi Mwakalonga alifundisha kuhusu talanta, na sema pia ni vitu vingi vya kujifunza kutokana na hiyo somo, na nakukaribisha leo pia tuendelee na neno la Mungu kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu na Mwalimu Makonese. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu mchungaji mwema, the Good Shepherd. Tuone Biblia inatuambia nini kuhusu the Good Shepherd. Mungu kuna kitu anataka tujifunze kuhusu hivyo. Kwa hiyo tutaenda mdogo mdogo. Sina uhakika kama tutafanikiwa kumaliza leo. Tunaweza tukawa na part 2 ya hili somo, mchungaji mwema, the Good Shepherd. Na kuna mambo mengi sana ya kujifunza, na nitaomba. Baba, kwa jina la Yesu naomba jioni ya leo. Baba, tunakushukuru kwa muda huu wa kujifunza neno lako. Tunakukaribisha wewe Roho Mtakatifu, utupe ufunuo, utusaidie tujifunze kutoka kwako. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Now, tukizungumzia mchungaji ni kama ni neno ambalo tumelizoea sana, haswa kwenye maisha yetu ya kawaida. Kuna jamii zinajulikana kabisa ni za wafugaji. Alafu ukishazungumzia jamii ya wafugaji, lazima kuna watu wanaitwa wachungaji ambao ndo wanakuwa kule malisho, wanachunga sana sana ng'ombe, mbuzi. Wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni sana kwa jamii yetu ya hapa Tanzania tunavyoishi. Ukienda kila mahali utawakuta. Naona nafikiri watu wengi tunakula nyama. Hizo nyama kuna watu wanafuga wale ng'ombe, alafu watu wanayoshinda na ile mifugo ndo wachungaji. Na tukizungumzia kwenye Biblia, mara nyingi tunapozungumzia wachungaji tumewaona mara nyingi wakiwa wanachunga kondoo. Yes, anakuwa wanachunga kondoo, ndo umekuwa mfano mkubwa. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba mtu ni mchungaji, kwa context ya Biblia, mchungaji wa kawaida tu alikuwa mtu anakuwa anachunga hii mifugo, haswa kondoo, lakini kulikuwa na mifugo mingine kama ng'ombe na mbuzi, ngamera na kadhalika. Lakini mara nyingi tunapozungumzia kuhusu mchungaji tunaona tunakuwa tunazungumzia mchungaji wa kuchunga kondoo. Alafu tukijiuliza kusema kwa nini kondoo? Kondoo wanakuwa wanafananishwa na wanadamu, kama ilivyokuwa na wana wa Israeli, kama nyumba ya Israeli. Mungu alikuwa akiwazungumzia, alikuwa anawaona kama kondoo. Nafikiri unakumbuka kuna wakati fulani wanataka waende vitani wana wa Israeli, alafu unabii unakuja, mtumishi wa Bwana anasema hivi, nimeona wana wa Israeli wakiwa wametawanyika kama kondoo ambaye hawana kiongozi, hawana mchungaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, tunapozungumzia kondoo, Mungu anakuwa anazungumzia watu wake, na pia kondoo walivyo ni wanapotea wasipokuwa na mchungaji, wasipokuwa na kiongozi wa kuwalisha na kuwaongoza. Ni kitu cha kawaida hicho, unawakuta wanapotea. Kwa hiyo it's in the nature ya kondoo kupotea kama haijalishwa. Pia kondoo wanahitaji kuongozwa. Unajua unapokuwa unafuga kondoo ni tofauti kidogo na mbuzi, kwa sababu ukiwa kule kwenye malisho kule, ukizungumzia kondoo, kondoo ana tabia moja hivi.
Unakuta unaona kama mtu anachunga ng'ombe, ng'ombe anakuwa anatangulia mbele, alafu mchungaji anakuwa kule nyuma. Ndo anakuwa anavyoenda hivyo, anawapeleka sehemu ya malisho. Lakini mara nyingi tunaona mchungaji wa ng'ombe yeye anakuwa nyuma, lakini tukizungumzia kondoo mchungaji anakuwa mbele, alafu kondoo anafuata. Kwa hiyo kuna relationship, mahusiano kati ya mchungaji na kondoo. Kondoo wanafika hatua fulani wanamwamini yule mchungaji wao, mpaka wanajua hata sauti yake. Wakimuona inakuwa rahisi sana, wote wanamfuata. Ndio nature ya kondoo, ndio tofauti ilivyo na mnyama mingine, kwa sababu ukizungumzia mbuzi, mbuzi sio rahisi sana kusema wewe uende mbele huko alafu anze kukufuata. It's not in the nature of goats kufanya hivyo, sio nature yake mbuzi kumfuata mwanadamu. Lakini tukizungumzia kondoo, kondoo ndo walivyo. Mchungaji anaweza ndio anakuwa anaongoza, yuko kule mbele, na wao wanafata. Kwa hiyo akiona kabisa sasa hivi hapa sehemu ambayo alikuwa anachungia nyasi zimepungua au maji yamepungua, anataka aende sehemu nyingine, yeye ndo alikuwa anaongoza, anaenda kule mbele, anaanza kutembea, wote wanamfata. Haleluya! Kwa hiyo ndo kondoo walivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunapozungumzia mchungaji na kondoo, ndo uhusiano uliokuwepo kiasi kwamba wale kondoo walikuwa wanafika hatua fulani, wanamjua huyu mchungaji, wanamwelewa kabisa, alafu hata sauti yake wanajua kabisa, akitoa sauti fulani huyo ni mwenyewe. Wote wanakuwa attention, hata kama walikuwa wanakula walikuwa wanasimama wanamtazama, wajue nini kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo huyo mchungaji kama ni muda wa kwenda zizini, ndo alikuwa anatangulia kule mbele, nao wanamfuata. Alafu nature ya kondoo wanavyofanya hata kama ni sehemu ambayo wao hawaelewi kama kuna usalama au njia yenyewe ni nzuri, mchungaji akishaanza kuongoza wote walikuwa wanafata. Kwa sababu gani? Kulikuwa kumejengewa ule kuaminiana, walikuwa wanaamini sana kwamba huyu mchungaji anajua anakotupeleka, alafu kutakuwa salama. Kwa hiyo it's in the nature, kwa hiyo kwa ya kondoo kwamba wanahitaji kuongozwa pia, bila kuongozwa wanapotea. Nafikiri kuna watu wengi wamefuga kondoo wanaelewa haya mambo. Ndio kwa sababu hata ukikuta kwenye kondoo ukiwawekea mbuzi, mbuzi ni mjanja sana, alafu anapenda mambo ya kuongoza ongoza. Siku ya siku unawakuta nao wanakuwa wanafuata yule anayekuwaga mbele. Ndo walivyo hawa kondoo. Haleluya. Now kuna kitu kingine ningependa kuzungumzia kuhusu kondoo. Kondoo wanahitaji malisho waweze kustawi vizuri. Hauwezi wewe ukawa na kondoo alafu anashinda tu zizini, alafu nategemea watakuwa watanona. Baadaye si ulikuwa mfugo, walikuwa wanatumia kwa ajili ya nyama, walikuwa wanatumia wana wa Israel wanapoenda kutoa sadaka dhabihu, ndo walikuwa wanatumia hiyo kondoo. Sasa unakuta wengine walikuwa wanapata majeraha wanapotembea vile, unakuta amekanyaga sehemu yenye kashimo, wanavunjika. Ilikuwa kazi ya mchungaji kuhakikisha wote wale wenye majeraha au ambao wanaumwa, anawatibu, anawatunza vizuri, vitu kama hivyo. Alafu pia unajua wakiwa kule kwenye malisho kuna mambo mengi alikuwa anaweza akatokea. Wengine ulikuwa unakuta kuna wanyama walikuwa wanakuja wanataka kupora wale wanyama. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya mchungaji kulinda wale kondoo. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni kazi kubwa sana, kwa sababu kondoo wenyewe wanamwamini na kumtegemea yule mchungaji. Kwa hiyo kazi ya uchungaji inahitaji umakini sana, Sana sana sana. Kwa kawaida hata ukiangalia wachungaji wetu, hauwezi ukaamini wewe labda wewe ndo mwenye mifugo, hauwezi ukampa mlevi, mtu ambaye hajijali au hajali kazi yake, akuchungie mifugo yako, utapoteza. Wengine atasema mi wamepotea, sijui si anakuwa kama ni mlevi, muda mwingi anakuwa hayupo, anafanya ya kwake. Pia wanaweza wakaja wezi wakaiba ile mifugo, inawezekana wakaja wanyamapori kama simba wakaataki ile mifugo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa kawaida mwenye mifugo anapochagua mchungaji, anachagua mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye anajali sana kazi yake, ambaye atajali sana ile mifugo. Kwa hiyo ukiacha tu mifugo kwa kawaida tu, siku moja tu ukiacha tu mifugo inaweza yote ikapotea. Kwanza kuna wezi wamebobea kwenye hiyo shughuli ya kuiba mifugo ya watu. Unaweza ukakuta wengine wanakuja hadi majumbani wanatembea na zizi nzima. Just imagine, alafu uwaache ile mifugo kule maporini, haina mchungaji, hakuna mtu anayoangalia, utapoteza. Kwa hiyo mtu anapochagua mchungaji kwamba nataka mtu wa kuwa anaangalia mifugo yangu, mtu anatafuta mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye yuko makini, ambaye yuko tayari kujali ile mifugo, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Wengine ndio hivyo wanapata majeraha, wengine wanapata magonjwa. Kwa sasa hivi kuna madawa kwenye maduka ya mifugo. Mpaka mtu akishabobea kwenye hiyo kazi ya kuchunga, anajua kabisa ninapoenda, kwa vile labda anajua kabisa sasa hivi ninaenda nisogee maporini huko ndani niweze kupata majani. Kwa hiyo unakuta anaenda kule, kuna madawa anajua kabisa mara nyingi tukienda kule au tukiwa porini, hii mifugo inakuwaga inapata magonjwa fulani, unakuta anabeba kabisa na madawa. Akiona huyu ng'ombe au mbuzi au kondoo haendi vizuri, anachukua dawa, anampa dawa, anamtazamia mpaka anapona. Na pia ukiangalia kondoo wanapozaa wakiwa wadogo sana, kwa vile wanakuwaga na muhimu wa kubeba wale wanakuwaga wadogo, hawawezi wakatembea kwa masafa marefu. Kwa hiyo kuna umakini mkubwa unaohitajika kuchunga mifugo. Nao tukizungumzia kwa kawaida, tunaona kabisa mchungaji ana kazi nyingi sana. Tuseme la kwanza, ulinzi, kulinda mifugo. La pili, ana kazi ya kuongoza hii mifugo. Kama tulivyosema, inahitaji kuongozwa, kwa sababu kama haswa tunazungumzia kondoo, tumesema kwa mifugo yote leo tutakuwa tunalenga sana kwa kondoo. Haleluya. Nao anahitaji kwa hiyo kitu cha kwanza ulinzi, kitu cha pili kuongozwa. Unatakiwa uongoze sana, ujue kabisa hauwezi ukaacha hivi hivi, watapotea, watatawanyika, utapoteza. Kitu cha tatu, mchungaji ana kazi ya kulisha, ana kazi ya kulisha hawa kondoo. Wanatakiwa walishwe. Usipofanya hivyo watakufa njaa. Hauwezi wewe ukawaweka ndani ya zizi alafu nawaacha siku mbili tatu wako mule ndani. Watadhoofika kiafya, watapata magonjwa, wengine watakufa kwa njaa. Kitu kingine pia kuna kujitolea. Kujitolea, unajua mara nyingi tukizungumzia kusema hivi anatakiwa kujitolea, kwa Kiingereza tutumie neno sacrifice. Unapokuwa unachunga kuna mambo mengi atakuja anayolenga wale kondoo. Kwa hiyo mchungaji anatakiwa awe mtu yuko tayari kujitolea, kama itasababisha hasara kwake, majeraha kwake, kwa ajili ya kulinda wanakondoo. Kwa hiyo walikuwa wanachokifanya wale wachungaji, walikuwa wana mazizi. Kwa hiyo anakuwa amejenga zizi pale, ikifika muda wa jioni anawaweka ndani, yeye analala pale mlangoni, mlango wa zizi.
Maana yake anakuwa amejitolea kusema kitu chochote kitakachotaka kuja kurarua au kuua hawa kondoo, kitu watakutana naye kwanza kabla hawajafika kwenye kondoo. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye anakuwa yuko tayari kujitolea kwa lolote lile, kwamba hivi kama simba atakuja alafu anataka kuingia ndani akaue hawa kondoo, kabla hajawafikia hawa kondoo ataonana na mimi, kwa sababu analala kabisa pale mlangoni. Ndio ilikuwa kazi yake. Pia alikuwa na kazi ya kujua hawa kondoo, kujua nina kondoo wangapi, wakubwa ni wangapi, labda wanayoumwa ni wangapi. Unajua ukienda hata kwenye malisho, unajua wachungaji hawa ni watu wenye kazi ambayo inahitaji umakini sana. Ukiangalia wanaweza kukuambia kabisa hapa sasa hivi tunao wangapi, kondoo wangapi, wanayoumwa ni wangapi, ambayo wanaotarajia kupata watoto ni wangapi. Anakuwa anawajua wote yani. Mpaka kwenye jamii zingine wanawapa na majina, kama ni ng'ombe huyu anaitwa fulani, wanawapa na majina kabisa. Kwa hiyo unakuta mchungaji anawajua vizuri hawa kondoo, anawajua vizuri kwa majina, kwa tabia, mpaka anajua kabisa kuna yule ndama fulani, yule ndama yule anatembea sana, ni msumbufu. Kwa hiyo anakuwa mwangalifu sana kusema kama yule ndama ana tabia, kama tunapita sehemu anaweza ukakuta na yeye ametoka kwenye kundi ameenda kivyake. Kwa hiyo kila wakati anapozidi kuchunga anakuwa makini sana, muda wote anakuwa anamtazama, anakuwa anaangalia yule ndama yupo. Alafu pia anajua kabisa kuna wengine kwenye kutembea wanatembea taratibu. Kwa hiyo kila wakati anapokuwa anatembea vile anakuwa yuko makini sana kuangalia yule yupo. Haleluya! Kwa hiyo kuna ile kazi anapokuwa anafanya hivi anawajua kabisa kwa tabia zao, wengine kwa majina, wengine kwa hali walivyonavyo, kusema sasa hivi kuna labda 10 20 wananyonyesha. Kwa sababu hiyo saa zingine namlazimisha kusema hivi kundi, kuliko kutembea masafa marefu kwa siku, wataenda mdogo mdogo, wawape muda wa wale ambayo wanayonyonyesha waweze kuhudumia wale watoto. Kwa hiyo ni kazi ya mchungaji kujua mambo yote hayo. Kwa hiyo kama una mifugo kama haswa hawa kondoo, ni muhimu sana hii kazi iendelee vizuri, kupata mchungaji ambaye yuko makini. Haleluya! Na tunaona kabisa kwenye Biblia watu wamefananishwa na kondoo. Kwa hiyo ukiangalia tu ku haraka haraka, ndo tulivyo na sisi walio amini, hata na ambao bado hawajaingia kuwa waumini. Tunahitaji ulinzi, tunahitaji kuongozwa, tunahitaji kuwe na mtu anafahamu kwamba kuna mtu fulani labda ana matatizo haya au ana changamoto hizi, kuna kuwa na namna ya kukabiliana na zile changamoto, huyo mtu aendelee. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mchungaji, ni muhimu sana kuwa na mchungaji ambaye yuko makini kwa hiyo kazi. Haleluya. Now, kumekuwa na shida sana kwenye hii kazi ya uchungaji. Labda tukisema tu uchungaji tunakuwa tumelimit, tuseme kwenye kazi ya uongozi wa waumini au ya kidini, lakini sana sana tunapozungumzia ya dini hapa tunazungumzia ya Kikristo kwamba kwenye uongozi huu kuna watu wameshika vitengo tofauti tofauti ambao ni viongozi. Kwa hiyo tunaweza tukawaweka nao kwenye hilo kundi kwa ujumla la wachungaji, kwa sababu ukishakuwa kiongozi, kazi ndio hiyo, haijalishi wewe nafasi yako ni ya nini pale kanisani, lakini siku ya siku una kazi hiyo ya ulinzi, ya kulinda wale unayowaongoza. Una kazi hiyo hiyo ya kuwaongoza, una kazi hiyo hiyo ya kuwalisha. Unawalisha nini? Neno la Mungu. Una kazi hiyo hiyo ya kuwa mtu ambaye yuko tayari kujitolea.
Unajua kuna viongozi wanajisikia, wanaona wao ndo wameshafika, sio ndo wamefika mbinguni, wamefika wapi, lakini hii inakuwa nyume na maandiko kabisa, hususani tukiangalia kwa ujumla somo la uongozi. Haleluya! Kwa hiyo inawezekana wewe tayari ni kiongozi huko kanisani kwenu, labda unaongoza vijana, unaongoza akina baba, akina mama. Inawezekana wewe ni mchungaji kabisa au unaongoza kwa kitengo chochote kile. Unatakiwa uelewe kwamba watu, the nature ya watu wanahitaji kuongozwa, sio tu kuwa na jina lile ya kusema hivi, mimi ni mwenyekiti, mimi ni mzee wa kanisa au mimi ni shemasi. Alafu tunapozungumzia kuongoza, kuongoza haimaanishi kwamba wewe ndio umepewa majukumu ya kuhukumu au kama vile you become the judge ya wale watu unayowaongoza. Hapana. Kama nilivyokuwa nazungumza, kawaida ya kondoo, kila mmoja ana tabia yake. Mwingine anakula haraka, mwingine anatembea mdogo mdogo, mwingine ndio hivyo anatembea mara nyingi hata kama wako kwenye kundi, lakini mara nyingi anapokuwa pale anakula, anapenda kula akiwa peke yake, mwingine ndo anataka wawe katikati ya kundi. Kwa hiyo ni tabia tofauti tofauti zinazokuwepo kwenye kundi la kondoo. Kwa hiyo mchungaji unatakiwa uwe na hekima ya kuongoza sorry, ya kuongoza hawa wanakondoo. Sasa shida inayokuwepo, unajua hata watu ni kawaida hata kuangalia kwenye familia watu wanapokula ni siku hizi tu mifumo imebadilika, watu wanawekewa chakula, kila mtu anakula peke yake. Lakini zamani wakati tunakuwa, kama ni ugali ulikuwa kunaweka kwenye sahani moja, alafu nyama inawekwa au mboga kwenye sahani nyingine, mnakuwa kama vijana watano sita, mnatakiwa mule kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine naturally wanakula kidogo kidogo, wengine wanakula haraka haraka. Kwa hiyo ilikuwa shida. Nafikiri ni hekima tu iliyokuja katawala, akasema unaweza ukakuta watu wanatoka kwenye familia moja, lakini ukakuta wengine afya zao zinayumba yumba kama vile nyumbani hakuna chakula, kumbe tu kwa namna wanavyokula watu wanakula tofauti. Ndio hekima ikatumika kusema kila mmoja awe na sahani yake. Ni kwa sababu unakuta mnapewa chakula wakati moja, lakini utakuta mtu mwingine anawahi kumaliza, mwingine ndo anachukua muda mrefu, wengine wanakula kama vile hata aliyopika anaweza akasema kwani kuna shida na chakula changu? Kumbe ndio namna anavyokula, anakula mdogo mdogo kama vile anadonoa, anaenda mdogo mdogo, lakini at the end of the day unakuta amemaliza. Ndio hivyo hivyo ilivyo na ndani ya watu wanaoongozwa. Watu wana tabia tofauti. Ndio hivyo. Kama unakumbuka mwanaume alikuwa anaitwa Jehu, alikuwa amepakwa mafuta aje aongoze wana wa Israeli. Walimuona akiwa anatembea na gari lake la mafarasi hivi, namna alikuwa anavyotembea na ile spidi, watu walimuona kwa mbali wakasema hakuna mtu mwingine, ni yeye huyo, ni Jehu. Zaidi sawa, alikuwa ameshapakwa mafuta, he was already anointed, lakini kuna tabia fulani ambazo zilikuwa sehemu yake ya kwamba ni mtu wa spidi. Nafikiri hata kwenye maisha yako kuna watu unawajua kabisa wana magari wanaendesha kwa spidi, ndo walivyo yani. Kama anaendesha gari yeye anaendesha kwa spidi, hata kama anafanya mambo yake anaendesha kwa spidi. Alafu na watu wengine wanaendesha mdogo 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 mdogo. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi, ukishakuwa wewe ni mchungaji, una jukumu la kuongoza hao watu, unatakiwa uchukuliane nao kulingana na tabia zao. Tabia, mnajua tabia ni tofauti na dhambi. Kwa hiyo kama mtu mwingine ana tabia ya kutembea haraka, mwingine anatembea kidogo kidogo, hiyo huwezi ukamchukulia yule anayotembea mdogo mdogo kama vile ana dhambi, au anayetembea haraka kama ni dhambi. Ni tabia yao, hakuna kitu chochote kilichoharibika, lakini kuchukuliana nao. Sasa unawafanyaje? Huyu anaenda kwa spidi, huyu anaenda mdogo mdogo. Ndio ilivyo, ni kwa sababu unaona kabisa kwa namna unaweza ukakuta watu wameokoka leo, lakini mwenzake unamkuta tayari yeye anajua Biblia, anakuwa haraka, ameshaanza Kujishughulikisha pale kanisani haraka sana, lakini wengine wanaenda mdogo mdogo, kama ilivyo na watoto. Kama una watoto wewe unajua kabisa mtoto wangu fulani, hata kama kuongea aliongea mapema, kama ni kusimama alisimama mapema, kama ni kutambaa huyu aliwahi sana. Lakini unakuta mtoto mwingine anachukua muda mrefu, hawawezi wakafanana. Haleluya! Lakini kanisa la leo tunachukulia watu wote watafanana tu, kama nilivyosema. Kondoo wanahitaji kuongozwa, wanahitaji kuwa na mtu ambaye anawaongoza, vinginevyo watapotea, kwa sababu ukiwaweka kwenye zizi moja au kwenye kundi moja, unakuta mwingine anatembea kwa haraka, mwingine anaenda kidogo kidogo, siku ya siku watatawanyika. Haleluya! Kwa hiyo ni kazi ya yule anayochunga. Kama nilivyosema, mchungaji alikuwa anatembea akiwa mbele, ilikuwa inasaidia kumoderate speed. Kama kwa sababu kuna kondoo wale wanatembea haraka, kuna wale wanaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo ilikuwa kazi yake, anapokuwa ameongoza, yuko kule mbele na wanakondoo wanamfuata, alikuwa anajua kabisa ndani ya hili kundi kuna wale wanaenda haraka, kuna wale wanaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo anapokuwa anatembea kule mbele, alikuwa ana balance ile speed, ule mwendo anaoenda nao ambao ulikuwa unawezesha kundi lote la kondoo kufika mahali ambapo anakuwa amekusudia waende. Haleluya. Tu tukizungumzia kusema mchungaji, watu wanawazia the pastor, lakini ukienda kwenye Biblia kuna maneno mawili yanatumika. Kuna neno pastor na pia kuna neno shepherd. Ni maneno anaweza akatumika vinavyoendana, lakini ukiangalia neno hili la shepherd, it's more encompassing, kwamba linachukua kundi lote la watu ambao wanayouongoza ndani ya kanisani. Kwa hiyo kumbuka, kama wewe ni kiongozi, kwamba una jukumu la ulinzi, una jukumu la kuongoza, una jukumu la kulisha, una jukumu la kujitolea wewe, una jukumu la kuwajua au watu unaowaongoza. Haleluya! Ukishafanya hivyo inakuwa rahisi kufanya kuwaongoza hawa watu au kuongoza hilo kundi. Na pia wewe ukiwa mshirika, wewe ukiwa na wewe mwenyewe ukiwa tuseme wewe ndio mwanakondoo mwenyewe, una jukumu pia la kumjua kiongozi wako. Haleluya! Kama nilivyosema hivi, nikasema hawa wanakondoo walikuwa, hawa kondoo walikuwa wanajua kabisa mchungaji wao, wanajua sauti yake, walikuwa wanajua kabisa akija mtu mwingine walikuwa hawawezi wakatoka zizini, kwamba hivi mtu amekuja tu, anafungua pale mlango, anaanza kutembea. Walikuwa hawawezi wakamfuata, walikuwa wanasubiria mpaka yule yule wanayomfahamu. Kwa hiyo na wewe kama kondoo una kazi ya kumjua kiongozi wako, una kazi ya kumwelewa kiongozi wako. Haleluya, haleluya! Inasaidia sana. Tutaenda kusoma kwenye maandiko Yesu wakati anafundisha. Kama nilivyosema, kichwa cha somo ni The Good Shepherd, mchungaji mwema. Hapa tumechukua tu mifano kwenye maisha ya kawaida, tukarudi tukaingia ndani ya kanisani, tukaona tena mfano kwamba kuna wachungaji ambao tumeclassify kwa ujumla kwamba ni viongozi, sio mchungaji tu peke yake. Unajua tukiwa pale kanisani, sio mchungaji tu peke yake ana jukumu la kuongoza. Kuna watu wengi anafanya kazi pamoja nao na mchungaji. Kwa hiyo unakuta jukumu la mchungaji linakuwa linarahisishwa na akiwa na viongozi ambao wanajua kuwajibika, wako makini, pia wanaelewa kazi yao, kwa sababu tuliposema kundi au kondoo wakiwa na mchungaji ambaye ni mlevi, ambaye hajali kazi yake, hajali wale kondoo, au kondoo watasambaa kabisa. Wengine watakufa njaa, wengine wataenda kivyao, kwa sababu kunakuwa hakuna ule umakini. Kwa hiyo uongozi kwa ujumla ukiwa makini unafanya kundi liwe na umoja fulani, alafu pia watu wawe wanaenda kwa lengo moja.
Unajua kitu kingine kinachosababisha kwenye makanisa kuwe na shida sana, kila mmoja anakuwaga na la kwake. Unajua, kama nilivyosema, kwenye utumishi au kwenye uongozi unatakiwa huyu mchungaji au mtu ambaye yuko tayari kujitolea kulala nje kwa ajili ya ulinzi wa wanakondoo, kubeba mzigo. Unakuta kondoo hawezi kutembea, unafanyaje? Itabidi umbebe. Lakini kuna viongozi wanahisi kazi yao ni uaskari yani. Si unajua kazi ya maaskari ni kukamata kamata kamata. Haleluya, haleluya. Nahisi labda kanisani kuko na kitengo cha kamata kamata. Hao kazi yao ni kutoa taarifa. Lakini sikiliza mtumishi, inawezekana ndio ulikuwa mtazamo wako kwa ujumla, lakini wewe tayari ni kiongozi, una kazi ya kuongoza, una kazi ya kujali watu unaowaongoza. Kwa sababu ukichukua mtazamo kwamba wewe kazi yako ni wa kutoa taarifa na kukamata kamata, utakamata ndio, kwa sababu mara nyingi hata maskari wanakamata, lakini sio kila mtu anayokamatwa anakutwa na hatia. Walijua hilo. Tunawapenda sana maskari wetu, wanafanya kazi nzuri, lakini kuna wakati wengine na wao wanakamata kulingana labda na evidence anayokuwa nayo, au labda mtu anakuja mlalamikaji amesema huyu ndo ameniibia. Wana jukumu la kukamata, lakini hawana jukumu la kuhukumu. Haleluya, haleluya. Imejengwa hivyo. Mungu aliwapa watu wisdom, hekima za kuendesha nchi. Wakajua kabisa anayokamata huyo asiwe yeye anayehukumu, kwa sababu ukimpa huyo anayokamata na kazi ya kuhukumu inakuwaga shida. Lakini kwenye makanisa mtu mwingine akishawekwa kiongozi anaona kabisa yeye ni kazi yake ni ya kukamata, yeye atakupa mashtaka na yeye atakuhukumu. Lakini saa zingine kunakuwaga na shida, kwa sababu watu wote hata kama we ni kiongozi bado ni mwanadamu, bado unahitaji neema nyingi sana, kwa sababu hata mbinguni kwenyewe haujafika. Halafu kuna uwezekano pia na wewe ukawa daraja, watu wengine wakafika na wewe usifike. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza majukumu yako likumbuke na hilo kabisa. Kwenye makanisani kuna watu wanajulikana kabisa, wao ni watu wa taarifa, mpaka hata wachungaji wamechoka. Wachungaji wana kazi nyingi sana. Mchungaji kiongozi kwa kila, ukienda sehemu yoyote ile, ana kazi nyingi sana zaidi ya kuwasikiliza changamoto zilizopo ndani ya kanisa. Wana kazi ya kutuombea, wana kazi, wanatakiwa waingie kwenye Biblia wasome. Unajua kusubiria mpaka upate ujumbe wa kuwapelekea watu wa Mungu ni kazi kubwa sana. Hata kusimama hata kwa dakika 10 tu au dakika 20 ni kazi kubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo mnapowaona hao wachungaji, jamani, muwahurumie. Kwa sababu kwenye makanisa huko unajulikana kama wewe hivi unavyonisikiliza, unajulikana wewe ni mbea wa kutoa taarifa za ovyo, alafu unafarakanisha watu. Haleluya. Jitathmini namna unavyoenda. Unajua, ungekuwa wewe na wewe ni kiongozi makini, ukisikia labda mtu ana changamoto fulani, unatakiwa uwe na ile roho ya kubeba ule mzigo, kusema huyu ni kondoo, kama kuna changamoto yoyote maana yake huyo ni sawa na mtu tayari anaugua, ana majeraha, ana magonjwa fulani, afya yake haijakaa sawa. Kwa hiyo unatakiwa umuhudumie, uhakikishe analishwa. Analishwa nini? Neno linaweza likamuimarisha. Sio kwamba umesikia tu stori za mtaani na hizo unakimbia kwa mchungaji. Wanachoka, ni vile tu wanashindwa kukuambia. Wanachoka kwa sababu mara nyingi wewe unakuwa umeplay role ya askari, lakini unajua Mungu ndo anayehukumu, na pia hawa wachungaji wamepewa hekima hiyo wanapokuwa wanaongoza, wanajua kabisa watu wataongea hivi, lakini at the end of the day, unajua kazi ya mchungaji ni ile ya kusema unajua wachungaji hawajatumwa kwa watu ambao ni watakatifu, hapana. Wale wale wenye madhaifu wamepewa kazi ya kuwalinda, ya kuwalisha. Wanapowalisha neno la Mungu mpaka mtu anakuwa imara. Lakini saa zingine kuliko wa focus na hiyo kazi, unawaletea saa zingine story ambazo hazipo. Unaofanya kazi ya mchungaji iwe ngumu ngumu sana. Haleluya, haleluya. Unajua unaweza ukawa unamfahamu mtu fulani, lakini unapopashwa habari fulani kuhusu yule mtu, It's natural, ni kitu cha kawaida, unaanza kumtazama tofauti. Lakini unaweza baada ya muda fulani unakuja ukagundua kusema kumbe hata yote yale alikuwa anazungumzwa alikuwa hayapo. Tayari inafanya kundi lidhoofike, inafanya kundi lisiwe na nguvu ya umoja. Kwa hiyo wewe ukiwa kondoo, wewe ukiwa anayeongozwa, una kazi ya kujua ni yapi ya kufanya, ni kipi cha kufanya, na wewe unaoongoza ukisaidiana ukiwa pamoja na mchungaji, ukiwa kiongozi, ukiwa kwenye nafasi yoyote uliopewa, ujue kabisa Mungu akusaidie usiwe na roho ya kamata kamata. Haleluya, haleluya. Kwa sababu wengi wanakamatwa, lakini wanapopelekwa mahakamani wanakutwa hawana hatia. Lakini saa zingine inawezekana hata wewe sikuhukumu kama wewe ni mtu wa kamata kamata. Saa zingine imepelekewa na mazingira au na vitu ulivyoambiwa ukaona huyu anastahili. Lakini ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mtu anayojali sana. Umelisikia hili, kabla ya kukimbia kwa mchungaji, nenda ukamwone yule mtumishi. Ndugu yangu, kuna 1 2 3 nimesikia. Ni kweli? Kama sio kweli atakwambia sio kweli, au kama kuna ukweli yoyote atakueleza hayo mazingira. Mnasaidia, mnampa ushauri, mnaomba kwa pamoja. Hata kama ni watu wawili wamefarakana, unajua kanisani wote ni binadamu, sio kwamba vile wote tunaenda vizuri. Huyu anaweza akawa na wazo hili, mwingine akawa na wazo tofauti, lakini wote tunaenda mbinguni, tutakutana mbinguni huko. Lakini hivi vinavyozungumza kanisani kwenye kuna watu wengine hawaongei, hawazungumuzi, lakini wote tunataka tuende mbinguni. Sio hali yenye afya sana tukiwa kwenye kundi. Unajua shida ni nini? Tukiwa na watu wawili ambao wako kwenye kundi alafu hawazungumza, hawaongei, ni kama vile tayari au watu wana majeraha au wana infection, tuseme wana maambukizi fulani ambayo ameshawafanya wao, kwa sababu Biblia imesema hivi, unatakiwa uishi na watu wote kwa amani. Kwa hiyo kama watu hawaongei tayari hapa hapana amani. Haleluya. Kwa hiyo tayari hapo kuna maambukizi ya ukosefu wa amani. Sasa wewe unayajua yote hayo, kuliko kuwasaidia hawa watu kwenye makanisa tunaona kabisa watu wanashabikia. Alafu kama kuna kitu kinashabikiwa ndani ya makanisa ambao wanaona kabisa ndo habari za mjini. Watu wanapokuwa na tofauti kanisani, au watu wanapozungumziwa kusema mtu fulani mwenendo wako sio mzuri, ndo hizo wanazoweza kupasha. Ndio kwa sababu mara nyingi watu wakitoka kanisani hapa wanatoka na habari za kusema hivi, umesikia kanisani kuna hili nimelipata bwana. Yule mama fulani yuko hivi, baba fulani yuko hivi, yule kijana yuko hivi. Alafu kitu cha ajabu sana, Mungu akubariki wewe ambaye ukirudi kanisani mnakaa chini mnazungumza, usema leo mchungaji amefundisha hivi, mimi nimeelewa hivi, mnaongezeana maarifa na kufafanua lile neno. Lakini mara nyingi tumeona sana kwa waumini wakitoka kanisani vitu wanavyoongea ni vitu vile ambavyo viko negative, ambavyo haviumbi. Ni wachache sana wanakaa chini wanaanza kutazama kama walivyokuwa wale wa Berea. Walikuwa wakirudi walikuwa wanapokea neno kwa furaha na kwa shangwe, lakini wakirudi nyumbani walikuwa wanaingia kwenye maandiko kusema ni kweli tulikuwa tunachokuambiwa, wanaambizana, wanapitia, wanasoma lile neno. Lakini kanisa la leo wakirudi nyumbani ndio hizo hizo story. Umemwona mama fulani alikuwa amevaa, hafai kabisa. Umemwona yule alivyoimba, ameimba vibaya, alafu ana nyodo sana. Umeona nywele zake alivyokuwa na nani? Alafu umeona alikuwa anavyotembea. Una shida wewe, una shida kubwa sana. Haleluya, haleluya. Tukiwa kwenye kundi moja, ukifanya hivyo, kuna maambukizi fulani anaweza akangamiza kundi lote ambayo wewe mwenyewe unakumbatia, wewe mwenyewe unaendekeza. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kondoo, una kazi. Ukiona kabisa kuna kondoo fulani, yeye labda amepata ugonjwa fulani, kuliko kuanza kueneza, ni kazi yako kusaidia kumtibu apate matibabu. Yule mtu anahitaji, mara nyingi anahitaji neno. Alafu mara nyingi tena tumekuja kugundua kwamba Wala yule unayemfikiria haendi vizuri, anaweza akawa ndio yuko kwenye mstari kuliko wewe. Kumbe wewe ndio umetenda dhambi ya kumdhania kitu ambacho hakipo. Kuna watu wengine hawataona mbinguni kwa sababu ya kujihesabia haki na kusema sema watu, kusema huyu yuko hivi, yuko hivi, kumbe hayuko hivyo. Unajua Biblia inasema the devil is a false accuser of the brethren. Huyu shetani kazi yake ni kuwahukumu na kuwashtaki watakatifu. Alafu anapofanya hivyo nafikiri anakuja anashuka hivi hivi. Hapana, anatumia watu. Wewe ukiona kabisa wewe kazi yako ni wewe unaona tu watu wote wana kasoro mule ndani, uwe makini sana, sijajua wanafanya kazi ya Mungu au ya nani. Lakini Biblia inasema hivi, the devil is an accuser, a false accuser of the brethren. Haleluya. Usiwe wewe unatumiwa na shetani kwa namna hiyo. Kila wakati wewe ni wa kuhukumu tu na kushtaki, kusema huyu ana mashtaka fulani, huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sijui. Mimi bado naendelea kusoma Biblia, naendelea kujifunza. Bado sijafikia hapo kugundua kwamba Roho Mtakatifu ndo kazi yake hiyo ya kufanya hivyo ndani ya kanisa. Kwa ulimwengu ni sawa, lakini kwa ndani ya kanisa ukiona kabisa wewe ni mbobevu sana wa kujua mapungufu ya watumishi wengine au ya waumini wengine, jitazamie vizuri, jitathmini vizuri. Unaweza ukakuta wewe una shida kubwa sana. Haleluya. Now tumesema hivi, ukizungumzia wanakondoo hawa, kondoo hawa waweze kuimarika, wanahitaji kula. Kula, wanakula nini? Sikiliza mtumishi wa Mungu, wewe mwenyewe una jukumu. Mchungaji atawapeleka sehemu ya malisho, lakini anayekula ni kondoo. Haleluya. Unaelewa mtumishi? Mchungaji anachukua wale kondoo anawapeleka sehemu za ndani huko maporini, sehemu anajua kabisa huku kutakuwa na nyasi, kutakuwa na majani, patakuwa na maji, lakini mwenye jukumu la kula ni kondoo. Amen. Amen. Inawezekana una hali ulionayo. Sio kwamba mchungaji afanye kazi yake, kumbe wewe ndio una shida. Wengine wako kwenye mahubiri, wewe unakuwa kwenye simu. Unajua kuna watu wengine hata ukiingia kwenye ibada unajitahidi sana usikae karibu nao. Wao wanakuwa wanaongea tu, mchungaji akisema hivi, yeye ana neno la kupinga. Watu wa namna hiyo. Wewe wengine hapo ndo wanapokea, wengine ndo wanapata chakula, ndo wakati wa kula. Wewe mara ni simu, mara utembee urudi, hausikilizi. Ndio tatizo lingine linapelekea uwe kama ulivyo kiroho. Wengine wanakula, wewe uko busy na mambo mengine. Ndio kwa sababu kiroho umedhoofika sana. Ndio kwa sababu kiroho hata na wewe unajua kabisa, hata na wewe una wasiwasi kwamba hivi nikifa leo hii mbinguni sijui. Haleluya. Kabisa kabisa, hata wewe hauna uhakika sana sana. Ndio kwa sababu tumesema kwenye hili somo la mchungaji mwema kuna pande mbili, kuna mchungaji alafu kuna kondoo mwenyewe. Kwa hiyo mambo mengine anakuhusu wewe kama kondoo. Sawa, mchungaji amepeleka kwenye malisho, kuna nyasi, kuna majani, kuna maji, lakini ulivyofika kule ukafanya nini? Jumapili iliyopita, leo, siku ya leo kabisa, inawezekana hata ukumbuke hata kichwa cha neno kilikuwa nini. Si ulienda kanisani wewe? Hivi unakumbuka hata mstari uliosomwa? Inawezekana kanisani kwenu na nyie mlikuwa na Bible study, mlikuwa na kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kabla ya mahubiri. Hivi unakumbuka lilikuwa somo gani? Hivi unakumbuka ni mstari gani mliosoma? Haleluya. Haleluya. Siku ya siku, mchungaji hana nguvu. Mchungaji yuko hivi. Mara sijui watumishi wale wako hivi pale kanisani. Kumbe wewe ndio una shida. Wengine wanalishwa, wanaendelea kuimarika, wewe uko busy na mambo mengine. Mungu akusaidie sana, kwa sababu kitakachokupelekea Wengine wamelishwa. Unajua kama mtu awe na afya tele inategemea na chakula anachokula. Hauwezi ukafananisha mtu asubuhi anaamkia ugali dona, mchana ndio hivyo hivyo, usiku ndio hivyo hivyo. Hauwezi kufananisha na mtu anakula matunda, anakula nyama hapo, anakula na huyo atakuwa na afya nzuri kuliko huyo mwenzake. Lakini wewe ukifika tu, unajua kuna watu wanaenda kanisani sana sana, wao kinachowabariki tu ni kwaya na praise and worship. Mambo mengine yote haya anaona kabisa sio mambo ya muhimu kwake. Haleluya. Kwa hiyo kama kondoo, kama muumini, na wewe una kazi haya mambo yaende vizuri, pia aende sawasawa kama Mungu alivyokusudia. Mungu ameweka viongozi kwa ajili ya kulisha kundi lake. Tunapozungumzia viongozi hawa, ndio kwa sababu nimesema hivi, kuna neno shepherd, kuna neno pastor. Na tukizungumzia shepherd kama mchungaji kwa ujumla, anakuwa na mambo mengi ndani yake. Na pia umo umo unakuta shepherd kwa tungetumia neno la Kiingereza ana pastoral duties. Kabisa kabisa. Na pia kuna ana kazi ya kufundisha neno, ana kazi ya uinjilisti humo humo ndani ya hao watumishi hawa. Kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna pastors, kuna manabii, kuna watume. Wote wana kazi moja ya kuimarisha mwili wa Kristo. Haleluya. Hii inatokana na nini? Na wewe uwe tayari kupokea. Unajua kitu kinachosababisha sorry. Unaona kabisa wengine wako busy wanapokea neno, wewe ni kuponda tu. Unajua kuna watu wa kuponda kusema hivi, angesema hivi, kwani wewe ndio uliotumwa? Amen. Amen. Alafu pia una kundi likiwa kubwa, kuna kitu kingine kinachotokea. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Kuna neno, unaona neno linavyokuja vile, unaweza ukakuta, unaweza ukakaa lisali moja unasikiliza neno, kumbe Mungu kwenye hilo lisali moja amekutengea dakika moja ndio upate kuzungumzia vitu vinavyokulenga. Si mko wengi, si tuko wengi, alafu Mungu anatakiwa ahudumie watu wote kwa wingi. Hauwezi wewe kila Jumapili unaenda na kutoka tu unasema ile neno lilikuwa namlenga mama fulani, ili neno hili limekuja kwa ajili ya baba fulani au ni ya kijana fulani. Wewe mwaka Januari mpaka Disemba hakuna hata neno linalokulenga wewe kweli. Wapo watu wa namna hiyo kusema kama neno la leo lile naona kabisa lilikuwa kwa ajili ya wanakwaya lile au wale waimbaji. Wewe kila siku tu kila wakati unapoenda kanisani lazima ugawe kusema lile neno lilikuwa na walenga watu fulani. Una shida, alafu una shida kubwa sana. Mungu akusaidie sana. Fanya yawe maombi yako kabla hujaenda kanisani, kusema Mungu, sasa hivi naenda kanisani, siendi kusalimiana na watu. Hao watu naweza nikawapigia simu au nikawatembelea makwao nikaenda nikawasalimia, lakini naenda nataka nikutane na wewe, nataka nisikie neno lako. Kwa hiyo hiyo inasababisha Mungu anapokuwa anampa mtumishi wake neno, kuna sehemu itagusa vitu vinavyohusiana na maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uombe kwa ajili ya mchungaji wako, ni lazima uombe kwa ajili ya kiongozi wako. Kuna mafanikio unayatamani yaonekane kwenye idara yako, lakini pana kiongozi, muombee apate maono, muombee apate kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yale unayoyatamani, yale unayosema hivi tungefanya hivi tufanye kufanikiwa, unaweza wewe ukayasababisha unapoomba. Alafu Mungu alivyojawa na rehema na neema, anaenda kwa namna moja au nyingine, utakuta yale unayokuwa ulikuwa unayoyafikiria, yale ulikuwa uliokuwa na shauku nayo, unakuta kiongozi wako anapita mule mule. Kwa hiyo kuna idara zina matatizo, sio kwamba kiongozi ndo ana shida, wanakondoo wenyewe ndo wana shida. Moja anataka aende huko. Unajua tumesema hivi, wanakondoo wanafata mchungaji. Haleluya. Wanakondoo wanafata mchungaji. Sasa kuliko kufata mchungaji, unakuta kuna hawa kondoo hawa wengine wana akili kama za mbuzi.
Mbuzi ukiwa nani hapa, mmoja ataenda huko, mmoja huko. Ni shida, ni shida, yani ni shida. Haleluya. Siku ya siku unakuta kama idara au kama kundi fulani hamfanikiwi. Shida kumbe sio hata mchungaji mwenyewe. Shida yenyewe iko kwa wanayoongozwa. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu anayeweza kuongozwa. Haleluya. Haleluya. Now, leo nilikuwa natoa tu niseme msingi wa hili somo la mchungaji mwema. Kwa hiyo tumeangalia mchungaji kwa maisha ya kawaida, mchungaji kabisa kule anayolisha mifugo, na tukaangalia mchungaji kwa macho ya kiongozi ndani ya kanisa, tukaangalia kondoo kwa kondoo anayolishwa kule porini, na pia tukaangalia kondoo akiwa muumini au mwanadamu. Kwa hiyo yote inatusaidia, inatupa context au msingi wa somo la mchungaji mwema. Haleluya. Now nitasoma Yohana 10. Tuone Yesu anasema nini kuhusu mchungaji mwema. Tutakuja kuendelea kwa kina na hili somo wiki ijayo, lakini kwa leo kuna vitu Yesu anavizungumzia. Utaona utapoendelea kutafakari kuhusu hili somo, kuna vitu Yesu anavizungumzia kwenye huu kurasa. Yohana 10 kuanzia mstari wa kwanza, kwa sababu kumbuka kuna vitu tumesema kondoo wanahitaji kuongozwa. Kondoo ni kawaida yao, bila uongozi wanatawanyika, kila mmoja anaenda kivyake. Pia tukasema hivi, mchungaji ana kazi ya ulinzi, ana kazi ya kuongoza, ana kazi ya kulisha, ana kazi ya kuwajua wale wanakondoo, ana kazi ya kujitolea kwa ajili ya manufaa ya wale kondoo ambayo anachunga. Haleluya. Now, tunataka tuone Yesu anasemaje kuhusu uchungaji au mchungaji mwema. Yohana 10 mstari wa kwanza. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingie mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingie mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu amfungulie huyo, na kondoo amsikii sauti yake. Sorry, nitarudia tena mstari wa 3. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mstari wa 6. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Nao tukiangalia Yesu alikuwa anazungumuza na wana wa Israel wakati wa utumishi wake. Ukisoma Yohana mstari wa 9, Yesu alikuwa amefanya muujiza akamponya mwanaume mmoja, lakini bado watu walikuwa hawaamini kwamba Yesu huyu ni mwana wa Mungu au yeye ndio Mesaya. Walikuwa na mitazamo yao tofauti tofauti. Alafu walikuwa waamini kabisa kwamba huyu ametumwa na Mungu. Wengine walikuwa wanaona kabisa huyu hafai, wengine walikuwa wanasema hiki. Watu walikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati anazungumuza, alikuwa anazungumuza kwenye kundi lilikuwa na Mafarisayo, lilikuwa na wazee wa dini. Labda tukiwa hapo nizungumzie kitu kimoja. Tunapozungumza kama Yesu anavyosema, anazungumza kuhusu zizi, kusema hivi, anapokuja huyu mchungaji anaingilia mlangoni, na yeye Yesu anavyozungumuza akiwa yeye mchungaji wa kondoo, anasema hivi, anaingilia mlangoni. Nao ni zizi gani ambalo alikuwa anazungumzia Yesu?
Kumbuka wakati Yesu anakuja kwenye utumishi wake, alitumwa kama anavyosema kusema, nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israel. Haleluya. Alikuwa na maana gani? Walikuwa kwenye zizi. Ni zizi gani ambalo walikuwa ndani yake? Walikuwa kwenye zizi la Agano la Kale. Kwa hiyo ilibidi Yesu aingie. Utumishi wake wote wa Yesu alikuwa ndani ya Agano la Kale. Alikuwa ndani ya zizi la Agano la Kale. Alikuwa ndani ya zizi ya Torati ya Musa. Vyote walikuwa wanafanya, walikuwa wameingizwa ndani ya mfumo wa Agano la Kale. Kwenye ile Agano la Kale kulikuwa na mambo kulikuwa na wazee wa dini kama Wafarisayo. Mpaka anazungumza haya, alikuwa anapambana na hawa watu, walikuwa wazee wa dini, hawa Mafarisayo. Na ukumbuka, ukisoma Biblia yako vizuri, hautokuta Mfarisayo kwenye vitabu kuanzia Mwanzo hadi Nabii Malakai. Hauwezi ukamkuta Mfarisayo, hauwezi ukakuta sinagogi. Unajua, baada ya kupewa Agano la Kale, ndani ya Agano la Kale wakatengeneza dini ya Kiyahudi. Hiyo dini ya Kiyahudi ndio ilikuwa na waandishi, ilikuwa na Mafarisayo, ilikuwa na the Sanhedrin, ilikuwa na baraza la kuu ya wazee wa dini. Lakini ukiangalia mwanzoni kulikuwa hakuna huo mfumo, kulikuwa hakuna sinagogi, kulikuwa hakuna Mfarisayo. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja alikuta wana wa Israeli wameingizwa kwenye ili zizi. Ili zizi ndio kulikuwa kunakutwa sinagogi, kulikuwa kunakutwa Mafarisayo, walikuwa wanakutwa waandishi. Ndio kwa sababu alipoingia ndani ya lile zizi alipata ushindani mkubwa kabisa. Hawa watu walikuwa wanataka kupambana naye, walikuwa wanaona kabisa kama vile amekuja kuvunja ule mfumo waliokuwa nao. Hao Wafarisayo walikuwa na utamaduni zao, vitu vingine ambavyo walikuwa wanakuta. Nafikiri unakumbuka kuna sehemu moja walienda wakaanza kumshtaki kusema, wewe wanafunzi wako wanakula bila kunawa, lakini kulikuwa hakuna sheria ya namna hiyo kwenye Torati. Ukisoma hupati kitu cha namna hicho, lakini walikuwa wameshatengeneza dini na utamaduni fulani, kimesababisha kuwe na zizi fulani, watu wamefungiwa ndani ya Agano la Kale. Yesu alitakiwa aingie ndani kumlangoni. Mlango ulikuwa nini? Mlango alikuwa manabii, mlango alikuwa makuhani walikuwa wanawafundisha lile neno la Mungu la Agano la Kale. Alitakiwa aingie ndani, aende akawatoa kwenye lile zizi, atoke nao awakomboe, kwa sababu kama tulivyosema, sikiliza, Yesu anasema hivi, hawa kondoo wako ndani ya zizi, lakini ukiangalia kabisa waweze kulishwa, waweze kustawi, wanatakiwa wawe nje, lakini tumekuta hawa wamefungiwa ndani. Maana yake walikuwa hawawezi kukula chakula ambacho ni cha asili. Si wamefungiwa ndani ya zizi, wamefungiwa kwenye dini la Kiyahudi. Kulikuwa na Agano la Kale. Yesu akaingia mule ndani ya Agano la Kale, wakawa wametengeneza mfumo, kukawa na dini la Kiyahudi. Dini la Kiyahudi likatengenezea Wafarisayo, wakatengeneza waandishi, wakatengeneza masinagogi. Sisi tulikuwa tunajua kuna there is just the temple. Haya mambo mengine haya kusema kuna sinagogi na nini, ilikuwa vitu vilikuja kutengenezwa baadaye. Kwa hiyo Yesu alipokuja akaingia ndani, kwa sababu kilichokuwa kinatambulika tu kwenye mfumo wao ilikuwa hekalu. Haya mambo mengine Yesu, that temple, haya mambo mengine masinagogi na nini, ni vitu vilikuja baadaye, wakaweka Mafarisayo. Unajua watu walikuwa na kazi ya kufundisha neno la Mungu. Walikuwa watu wa familia ya Walawi, wakiwa wao ndo kulikuwa unaweza ukapita kule kuna the high priest na priesta wengine wote wakiwa ndani ya huyo mfumo. Lakini walipoingia hapo kukatengenezwa Mafarisayo. Mafarisayo alikuwa anaweza akatoka kwenye kabila lolote lile, lakini alikuwa sio mapenzi ya Mungu. Yesu anaingia ndani ya zizi kujaribu kuwatoa kule ndani, awatoe nje. Na siku ya leo hilo janga limeingia kwenye Agano Jipya. Watu wametengeneza makanisa, wengine wana taratibu hii, wengine taratibu nyingine. Imesababisha watu wameingizwa ndani ya zizi. Yesu tena anasema anatakiwa watoke nje ya zizi, wawe kundi moja, kundi la watu wanaoenda mbinguni, waliokombolewa, wanayomcha Mungu, wanayomsema Mungu alimtuma Yesu kutukomboa.
Mungu akubariki. Tutaendelea Jumapili ijayo na hili somo Yesu tukimuona yeye akiwa mchungaji, na somo linaitwa Mchungaji Mwema. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunakukaribisha kwa kanisani kwetu TAG Ilomba chini ya mchungaji Vinaki Amnoni Mwakitalu. Ukipata muda njoo tusali pamoja, tuabudu pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa mawasiliano zaidi tupate kwenye namba hizi 0762 49 72 31. Narudia tena 0762 49.